Sawa sawa, tumalizie hapo hii. Acha tumalizie hapo. Tunashukuru, asante na wapenda ni wasalimie wote katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Wageni, mjihisi mkiwa mahali ambapo mngestahili kuwa, sio kwa bahati mbaya kuwa hapa. Nyumba ya Bwana inaitwa nyumba ya maombi kwa watu wote. Hiyo ni Isaya 56. Ya, kwa hivyo hapa ndipo mahali ambapo mnahitajika kuwa. Hapa ndipo kwetu, hapa ndipo kwenu. Leo ni siku ya ubatizo na napenda kutoa tu wazo ambalo linakusaidia kujikumbusha mambo ya ubatizo. Ubatizo tumesoma kitabu hicho cha Romans chapter 6 verse 3 na 4. Akasema Romans chapter 6 verse 3 and 4 imesema hivi: basi okay, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo kilele cha mafundisho mengi na vivi huwa tunajua kilele cha mambo mengi inalenga msalabani. Hata ubatizo inatafuta bado kutukumbusha msalabani, vile Kristo sasa aliweza kuteseka akafa kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunapotafakari kuhusiana na kubatizwa, tukumbuke msalabani, Gethsemane na msalabani, pale ambapo Kristo aliweza kupigwa kwa ajili yetu, akapigwa mijeledi, akawekwa taji ya miiba, akaweza kupigiliwa misumari mikono, miguuni, akaweza kuangikwa msalabani. Kwa hivyo focus yetu tunahitaji tutazame msalabani, kwa sababu pale msalabani ndipo Kristo aliweza kufanyiwa haya yote kwa ajili yetu, na kupitia kwa kifo chake na kufufuka kwake akawa sasa msingi ambao tunaitwa kujenga juu yake tunapoanza mjengo. Desire of Ages, kuna mahali anasema kwamba Kristo akiwa pale, yani msingi, Kristo kama msingi ni mwili wake uliofanya nini? Uliopigwa. Na Kristo akiwa amesulubishwa msalabani, ukisoma Isaya chapter 28 verse 16 utasikia sasa yeye ndiye jiwe ambalo liliwekwa Zayuni, ambalo lilijaribiwa. Anasemaje Isaya chapter 28 verse 16?
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Zayuni, liwe msingi,
liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani,
jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara,
msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka.
Yeye aaminiye hata tahayarika. Kiingereza kinasema shall not be ashamed, hata tahayarika. Kwa hivyo baptism inatafuta kutusaidia tuinue macho yetu tumuone Kristo amefanya nini, akipigwa kwa ajili yetu, akisulubiwa, akifanyiwa haya yote, na vile alishida, akashinda hata mauti na kuzimu, na kwamba tukimwamini hatutatahayarika. Tukimwamini, tukisarenda, to believe means to receive. Tukisarenda kwa Kristo tutakuwa established katika msingi ambao Yesu alisema katika Mathayo chapter 16:18 ya kwamba nguvu za kuzimu hazitafanya nini? Hazitakutikisa. Kwa hivyo ukimwamini Kristo, ukija kwa Kristo na kumwamini, ukikubali kusulubishwa pamoja na Kristo, ukikubali kusurrender yourself to Christ ili uwe crucified, self iwe crucified, world, dunia ikufe ndani yako. Sasa hapo ndipo unakuwa established na Hapo sasa ndipo utaweza kusimama imara na utaweza sasa kukua. Kwa hivyo ubatizo inatukumbusha kwamba tukuje kwa Kristo basi msalabani, tumuone akiangikwa juu yetu, tumuone akipigwa kwa ajili yetu, tumuone akitemewa mate kwa ajili yetu, tumuone akisulubishwa kwa ajili yetu, na tuweze kukaza macho yetu pale. Ukisoma Daudi anasema katika Psalm chapter 60, 16 verse 8 anasema kwamba nimemweka Bwana mbele yangu I have set the Lord always before me, therefore I will not be sitatikiswa, I will not be moved. Kwa mimi nikiwashauri tunapoangalia mambo mengine tusisahau hiyo, kama vile tumesoma katika lesson zote ya kwamba tusahau kulenga macho yetu pale. Ukisoma hiyo Psalm chapter 16, Daudi anaposema kwamba I have set the Lord always before me, analenga msalabani. Hebu soma vile anasema verse 11 usikie.
Utanijulisha njia ya uzima,
Anzia 8 alafu 10 alafu hiyo 11.
Nimemweka Bwana mbele ya Mungu daima, mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu,
Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwa hivyo tumweke Bwana in our right hand,
sitaondoshwa.
na hiyo ndio itakufanya usiondoshwe. Aha.
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi,
Hebu enda katika hiyo verse, maana nasema kwamba hutaiacha. Ni verse 10 au 11?
maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone
Ehe, hutakuacha. Unasikia tunaambiwa tumtazame Yesu. Nani alisema maneno hao? Ni Daudi akuwa na roho wa Kristo. Kwa hivyo ni Yesu anaongea kupitia kwa Daudi ya kwamba hautawacha nafsi yangu kuzimu. Kwa hiyo sana sana tunaambiwa tumtazame Kristo akiwa pale msalabani, mahali ambapo alienda akaenda akaziwa kaburini. Na tukiset our eyes always, always, ndio inasema always. Kwa hivyo sio tu leo wale ambao mnabatizwa mnahitaji kumtazama Yesu, ni daima, wakati wote uwe unakumbuka, una surrender, na sasa utakuwa established. Na kwa hivyo sasa ukisulubishwa pamoja na Kristo sasa na kufa pamoja na Kristo, utafufuka katika upya wa maisha ukiwa fully established, na utapewa sasa Roho wa Mungu, utajazwa na Roho Mtakatifu ili uweze kuishi maisha mapya ndani ya Kristo, ambayo ni maisha ya utakatifu, maisha ya kushika sheria za Mungu, maisha ya kushika neno la Mungu na kulielewa pia. Sasa turudi kwa baptism pale Matthew chapter 3 verse 16, kuna kitu Yesu alisema, alisemaje? Na 17. Kwa hivyo tunapoangalia baptism tusahau hiyo lengo, lakini sasa tunaenda kuangalia sasa baptism 3:16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Yesu alipokwisha kubatizwa akazama akatoka katika majini.
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
Ehe. Yeah.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye."
Ubatizo wa Kristo ilikuwa ni fulfillment ya prophecy ambayo tunaita the Messianic prophecy, unabii wa Masihi. Na ukisoma kitabu cha Danieli chapter 9, sana sana Danieli ndiye aliweka hata tarehe ya kubatizwa kwake. Daniel chapter 9 verse 24, 25 mpaka 20, 25 inaongea kuhusu kufa kwake na 26. Sasa hebu soma Daniel chapter 7 9 verse 24, tunataka kujua inamaanishaje?
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishilizi dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ehe, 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 ehe. Hiyo ndio nataka karemi ya mwisho, kumtia mafuta aliye Mwenye amelala, mwenzako akiwa amelala muamshe. Kumtia mafuta aliye sasa kumtia, hebu enda verse 25.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
Sawa, fika hapo. Kwa hivyo kumtia Daniel chapter 9 verse 24 akasema kumtia mafuta aliye mtakatifu, alafu verse 26 25 akasemaje? Tangu Masihi. Kwa hivyo sasa Masihi anamaanishaje kulingana na hiyo verse 24 na 25? Tukasikia 24 akasema kwamba kumtia mafuta na 25 akasema tangu Masihi. Masihi anamaanishaje? Jina Masihi?
Mwokozi.
Eh?
Mwokozi.
Ukitumia tu hiyo verse 24 na 25 ukiwa hauna any other source, tunasikia kumtia mafuta aliye mtakatifu, hiyo ni 24. Alafu 25 akasema kwamba tangu Masihi. Kwa hivyo ni kitu gani unagather hapo maana ya Masihi?
Mwana Masihi.
Ukitumia hiyo verse tu hizo mbili tu ndizo tu uko nazo na unaulizwa maana ya Masihi.
Maana ya Masihi ni kwamba Mungu ameweza kumtia mafuta.
Ya, jina Masihi linamaanisha, ukitumia those two verses peke yake, kama huna any other Bible source, ni anointed one. Hebu sikia Great Controversy inasema hivi. Great Controversy GC 327.1 anasema the word Messiah
Jina Mesia
signifies
inaashiria
the anointed one, mti wa mafuta.
mti wa mafuta.
The word Messiah signifies the anointed one.
Jina Mesia inaashiria mti wa mafuta.
Hata pia Great Controversy 410.1 anasema kwa Messiah the anointed. Kwa hivyo sasa kubatizwa kwa Kristo ilikuwa ni prophecy, ilikuwa inatimia. Ni prophecy ilikuwa inatimia kwamba aliweza kubatizwa akawa anointed, lakini ili awe anointed kuna kitu alifanya. Luka anasema aliomba. Kwa hivyo aliomba. Mimi nakumbuka nilipobatizwa nilienda nikapiga magoti kando, na nilipopiga magoti kando nikaweza kusihi Mungu anipe roho wake, na kwa kweli akanipea roho wake. Kwa hivyo wale ambao mnatafuta kubatizwa leo, sio tu kubatizwa kwa maji. Mtakapotoka kwa maji, tafuta nafasi umsihi Mungu afanye nini? Kristo aliomba na mbingu zikafunguka, na Kristo alipoomba mbingu zikafunguka, sauti katika mbinguni ikasemaje?
Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye na. Sasa ukisoma Desire of Ages page 113.1, hayo matamshi Mungu kusema this is my beloved son in whom I'm well pleased, ilikuwa inalenga humanity. Christ in our humanity. Christ in, mkumbuka Kristo alikuwa already amechukua ubinadamu. Kwa hivyo sasa hii sauti inatoka mbinguni ni kumaanisha kwamba Mungu tayari amekubali ubinadamu ndani kupitia katika Kristo. Humanity imekubalika ndani ya Kristo. Humanity, wakati Kristo alibatizwa akatoroka katika majini, akamsihi Mungu, Mungu akakubali, Mungu akawa sasa amekubali humanity in Christ. Soma Desire of Ages page hiyo. Kwa hivyo hii ni maneno yenu ambayo mtabatizwa leo. Wale ambao mtabatizwa leo, mwelewa kwamba mnapobatizwa ikiwa mmetubu ya kweli, basi sauti hiyo ambayo ilinenea Kristo inawanenea hata nyinyi, ya kwamba sasa nyinyi
Kubaliwa.
mmekubalika. Soma Desire of Ages
113.
113.1.
That one. And the word that was spoken to Jesus at the Jordan,
Maneno ambayo alizungumziwa Kristo pale mto ya Yordani,
"This is my beloved Son,
huyu ndiye mwana wangu wa pekee
in whom I am well pleased."
Ambaye napendezwa naye sana,
Embraces humanity.
ina kukumbatia
Ikumbatia ubinadamu.
Ubinadamu.
ubinadamu ndani ya Kristo.
God spoke to Jesus as our representative.
Mungu aliongea na mwanawe kama mwakilishi wetu,
With all our sins and weaknesses,
tukiwa na dhambi zetu zote na unyonge wetu wote,
we are not cast aside as worthless.
hatutupwi nje kama kitu ambacho hakifaa.
Why? He has made us accepted in the beloved.
Hiyo anaquote wa Efeso 1:6 kwamba ametufanya tukakubalika katika mpendwa, katika mpendwa.
The glory that rested upon Christ is a pledge of love of God for us.
The utukufu ambao ulifunika Kristo ni hakikisho ya upendo wa Mungu kwetu.
The glory It tells us the power of prayer.
Inatuambia kuhusu nguvu ya maombi.
Ya maombi.
Mnaona sasa, lazima muwe watu wa maombi. Kama hamko mnaomba mbeleni, lazima muwe watu wa maombi sana. Na sisi pia wale ambao tulibatizwa mapema mbeleni, lazima bado tuzidi kuwa tukijua kwamba tumekubalika, in Christ we are accepted, na in Christ utukufu ambao ulifunika Kristo hata sisi unatufunika tunapoomba. Endelea, utasikia hapo chini ikielezea hivyo.
How the human voice may reach the ear of God.
Ati vile sauti ya Mungu inaweza sikia ifikia masikio ya Mungu, sauti ya mwanadamu inaweza sikia sauti ya Mungu,
And our petitions find acceptance in the courts of heaven.
na hoja zetu zinaweza sikika kule katika nyua za mbingu.
By sin,
Kupitia kwa dhambi
the earth was cut off from heaven,
dunia iliweza kukatwa kutoka mbinguni
alienated from its communion,
na ikaweza kutenganishwa na hiyo kuongea na yeye, communion, maongezi.
but Jesus has connected it again with the sphere of glory.
Lakini Yesu ameweza kuunganisha tena na mbinguni na utukufu.
His love has encircled man
Upendo wake umeweza kumfunika mwanadamu
and reached the highest heaven.
na kufikisha the highest heaven, kufika the highest heaven.
Heaven.
Kwa hivyo kuna kitu kilifanyika pale Bethlehem, sorry, pale Jordani ambayo ilifulfill prophecy ambayo sasa ilikuwa inalenga sisi wanadamu. Sasa Kristo kuchukua binadamu, kukubalika kwetu sana sana inaonekana ni pale Jordan. Kwa ubatizo ni wa maana sana, ubatizo ni wa maana sana, na ubatizo ndio sasa mwanzo wa maisha mapya kwa muumini. Yesu akasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Na ubatizo basi tumesikia ni kukufia dhambi, lakini na pia kukufia dunia. Dhambi ni inatokana na kitu tunaita tamaa. Ukisoma hiyo verse John chapter 2 verse 15. Kwa hivyo sasa inabidi tukufie dunia. Hebu soma usikie. Na tunajua inasema msipende dunia na yote yaliyo katika ulimwengu dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa maana chochote kilicho duniani, yaani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha, havitokani kwa Baba, bali vinatokana na dunia. Na dunia pita na tamaa zake bali kila afanye mapenzi yake Mungu atadumu hata milele. Kwa hivyo basi tunahitajika tukufie dunia, na dunia ni kupenda hayo mambo, tamaa, kiburi. Kwa hivyo pia dunia ni kupenda kitu tunaita mambo ya nje, mapambo ya nje. Lazima tushinde mapambo ya nje, vile tunavaa, vile tunajipamba, sababu dunia kile kiko ndani si kinakuwa manifested nje. Kuna watu wanasemaga haijalishi vile una ati, kwa mfano kule Jumapili wanasema kwamba kile unavaa ama kile unaonekana nje haina uhusiano na kile kiko ndani. Wanasema bora moyo, lakini kile unavaa nje kinatafuta kufunua kile kiko ndani. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba mtu anapenda dunia, muangalie vile anajipamba hii.
nje. Kwa hivyo hapa ndio sasa wale ambao mnabatizwa lazima muangalie mambo ya dress reform, mapambo ya mavazi, lazima muangalie mambo haya yote, na natumai mmewahi fundishwa kuhusiana na vile mtu anahitajika kuwa, especially katika imani ya Kiadventista, mapambo ya nje sana sana yanaonyesha kama huyo mtu amefanya nini, amekufia dhambi, ameukufia ulimwengu, na kama yeye anatafuta ile urembo wa ndani ama anatafuta urembo wa nje. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho Mungu anataka ukija kubatizwa uwe umekufia dunia. Kubatizwa inamaanisha kwamba ni kama kuambia dunia bye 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 bye. Shida ambayo iko na wengi ambao wanabatizwa siku hizi huwa wanakuwa hawajakuwa na ile sasa new birth experience, na sasa wengi wanazikwa wakiwa hai. Kwa unapata tu ni shetani alikuja akaingizwa ndani ya maji, lakini bado akatoka akiwa sasa shetani akiwa wet. Kwa hivyo alikuwa ni shetani akiwa dry, lakini akatoka akiwa wet. Unafikiri atabadilika? Kwa hivyo kama haujaogoka, kama haujabadilika moyo, basi ujue hata ukibatizwa katika maji utatoka tu ukiwa na zile tabia za zamani. Lakini tunatumai ya kwamba hata sasa mtu hajachelewa, unaweza surrender kwa Kristo, na ukisarenda kwa Kristo sasa hiyo muujiza itafanyika, utazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili haichukui miaka nyingi, inachukua ile tunaita revival, ni kusurrender. Unaposurrender, nia ya mwili inafanya nini? Inasulubishwa, alafu sasa unapewa nia mpya ambayo sasa hiyo nia amri za Mungu zinaweza andikika ndani yako. Hebu soma hiyo Ezekiel chapter 36 verse 25, 26 na 27. Ezekiel chapter 36 verse 26 na 27.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Kwa hiyo Mungu anataka tusurrender kwa Kristo ili tupewe nia mpya na pia tupewe nini ingine?
Love.
Rudia.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Kwa Mungu anataka kutupea a new heart,
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
anataka kuweka roho mpya ndani yetu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Hiyo moyo wa jiwe, stony heart, ni the selfishness of the natural. Naturally wanadamu tunakuwa na ile tunaita self, ambayo self ni my own way. Sasa na hii sana sana, ili muendeshane na Kristo katika upya wa uzima, lazima usurrender kitu inaitwa selfishness, my own way. Iwe sasa hautakuwa unasema mimi, utakuwa unasema Christ in me. So tunaposikia dada yetu akisema kwamba hata sio hata Biblia inaposema kwamba wengi ambao ni Walaodikia, ukisoma Ufunuo 3 mstari wa 14, kanisa la Laodikia inasemekana hawako moto na hawako baridi. Ni kitu gani kinakula Laodiceans? Ni kwa sababu wao wengi wamechukua jina la Yesu wakaandikwa katika makanisa, majina yao katika makanisa wakabatizwa, lakini sasa bado hawajawahi kufia ubinafsi. Na kwa sababu hawajakufia ubinafsi, basi wana struggle kuishi maisha ya Kikristo wakitumia nguvu, ni self effort. Lakini mambo ya Mungu yote hatustahili kuyafanya by self effort, tunahitaji kuyafanya kwa kusurrender. Sasa unapo surrender first, sasa kutimiza hayo itakuwa ni rahisi na itakuwa ni kwa upendo. Kwa ieleweke, ukiona ukilemewa sana maisha ya Mkristo unaona kama ni mzigo, uelewe shida sio maagizo ya Mungu, shida ni wewe haujawahi fanya nini, haujawahi surrender, ama ulikuwa umesurrender lakini afika mahali kufanya nini, ukarudia yale maisha ya zamani. Kwa hivyo unahitajika usurrender sasa tena, ili sasa uanzane maisha ambayo ni ya kutii sheria za Mungu kwa sababu ya kumpenda Mungu. Hebu malizia hiyo Ezekiel 36.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Kwa hivyo anataka kuondoa the stone heart Mnakumbuka the parable of the sower? Kuna mbegu zilianguka zingine njiani, zingine zikaanguka katika miamba, zingine zikaanguka katika among the thorns ama kwa miiba, na zingine zikaanguka katika udongo mzuri. Sasa zile zilianguka katika miamba, dada yetu anasema kwamba the stony heart ni the selfishness of the natural man. Selfishness, wale ambao wanafanya agriculture, huwa tunasema ya kwamba hapa juu kuna udongo mworo, lakini hapo chini kidogo kuna udongo mgumu sana, na ndio tunaambiwa kwamba kama hujailima, ni shamba ambayo haujailima tena, ufanye kitu tunaita double digging. Double digging, unaweka jembe ya kwanza na pia unaweka ya pili, kumaanisha kwamba ndio uweze kuvuja ile stony ground. Sasa ili ukipanda mmea kama ni mahindi, itaweza kupenyeza mizizi kwa urahisi, ipenyeze hiyo stony ground mpaka mahali kule chini ambapo kuna underground water. Kwa hivyo na sisi pia lazima self ivujavujwe, lazima self ivujavujwe ili sasa Kristo aingie ndani yetu na tuweze sasa tupenye mizizi kabisa katika underground ambapo sasa ni Kristo. Naona sasa tuweze kujenga pale ili tuweze sasa kuzaa matunda. Kumbuka kuna miti aina mbili. Kuna miti hata huwa inakauka wakati wa joto kali, na tofauti ya miti ambayo inakauka wakati wa joto kali, tofauti inakuwa ni mizizi. Ile miti ambayo iko na mizizi ambayo imepenya mpaka chini kabisa, hata wakati wa joto kali ile miti bado itaendelea na kunawiri, utaona ikiwa na majani kijani kibichi. Lakini miti mingine kukitokea joto kali inafanya ni inakauka. Kwa hivyo tofauti inakuwa ni mizizi kuingia da. Kwa hivyo lazima Ukristo saa hii tuanze kuwa na hiyo experience ambayo sasa tunapenya mizizi yetu kabisa kabisa mpaka kule chini ambapo sasa iwe sasa tumejengwa juu ya Kristo ambaye sasa ndiye mwamba. Na ndio Psalms chapter 1 anasema kwamba heri mtu ambaye, kuna mahali anasema kwamba yule ambaye ana Psalms chapter 1 anasema kwamba yule ambaye anashika sheria ya Bwana ni kama mti ambao umepandwa katika kando kando ya mito ya ambayo kila wakati itakuwa inafanya nini? Haitanyauka. Kwa hivyo enda hiyo kwa Ezekiel hiyo 36. Ezekiel 36, na msikubali attention ya watoto iwachukue dakika kidogo tu. Anasemaje?
Put my spirit within you.
Ataweka roho yake ndani yetu,
And I will put my spirit within you,
ataweka roho yake ndani yetu.
and cause you to walk in my statutes,
Unasikia sasa? Ndio sasa tutaweza kutembea katika amri za Mungu.
and I shall keep my judgment and do them.
Kwa hivyo kile kitakusaidia walk in the role of God katika ile tunaita new birth experience ama ile tunaita new covenant. Mjue kuna watoto wawili, kuna watoto wanashika sheria za Mungu by their self effort. Kama ni matengenezo yote anafanya kwa sababu ya hiyo juhudi yake mwenyewe, na hii sana sana ilikuwa na Wayahudi na hata na mimi hata saa hii, sababu ni inakuwaga ni counterfeit ya shetani. Hata sisi miongoni mwa wale ambao ni wa Sabato, unaweza pata kuna wengi ambao tunajaribu kushika sheria za Mungu kwa sababu ya nguvu zetu, hatujawahi jipeana kwa Kristo tuka self ikakufa. Kwa sasa kama ni Sabato tunaishika kwa sababu ya juhudi zetu, sio kwa sababu ya kumpenda Mungu. Na kama tunashika sheria za Mungu sababu ya our self, not because of God's glory, wakati wa mwisho, wakati sheria ya Jumapili itawekwa, unaona kama tutatoboa pale? Hatutatoboa kwa sababu wakati wa mwisho itaonekana hata Mungu amesahau watu wa majaribu ambayo itakuja kutupata, itaonekana kwa na kwamba hata Mungu amefanya nini? Ametusahau. Unaona sasa? Lakini watu wa Mungu ambao watakuwa wamejenga imani yao juu ya Kristo, wamekuwa na hiyo new birth experience, hata wakati wa sheria ya Jumapili, hata yaje mateso gani yatakuja kufanya nini? Badala ya kufa ndio watanawiri zaidi. Kwa hivyo tutafute kuwa na hiyo, tutii sheria za Mungu Hiyo experience ya kushika sheria za Mungu kwa sababu ya kuwa na kumpenda Mungu, kuwa na that sasa new birth experience ambayo sasa Mungu anataka kutuitia leo. Na hii sio kitu ya wakati mmoja. Daily tunahitajika kufanya nini? Kuwa na new birth experience. Kwa hivyo hii sasa inaita wale ambao mnabatizwa leo, mkuje kwa Kristo, muanze maisha hayo mapya ndani ya Kristo, na kila siku mwe mnatafuta hiyo. Asubuhi ukiamuka, kitu ya kwanza yako ni kusarenda, kutafuta maombi sana. Mnakumbuka maombi ambayo nani aliomba? Ndio tunapewa example. Maombi ambayo tunahitaji kuwa tukiomba wakati mwingi ni maombi kama yale Jacob aliomba maombi usiku mzima, akafanya nini? Alikuwa anamenyana na malaika. Kwa hiyo tujizoeshe kuomba maombi yale. Maombi yale yanaitwa Jacob like prayer. Hata sisi ambao tuko hapa, sijui kama huwa mnajizoesha kuomba maombi ya Jacob like. Jacob like ni maombi ambayo unang'ang'ania ni baraka ya Mungu. Unamwambia Mungu, sitakuacha mpaka ufanye nini? Dhambi inapokulembea, mimi siwaambii kwamba sababu mbatizwa shetani atawaacha. Si hata Yesu alipobatizwa, si ndipo shetani alimfuata kule jangwani. Kwa hivyo hata sisi mwelewe, saa hii ndio saa mnatangaza vita, lakini habari njema ni kwamba tayari mmekubali na mnaweza ongea na Mungu, maombi yenu yafikie the highest heaven. Kwa hivyo that's our hope. Licha ya majaribu ambayo yatatupata, ya kwamba tumefunguliwa njia sasa na tumepewa Roho Mtakatifu, a door to the highest imefunguliwa. Kwa unaweza muita Mungu, unaweza ng'ang'ana, unang'ang'ania mibaraka ya Mungu na atakusikia hata kuacha, he will never forsake you. Kwa hivyo hiyo ndio tumaini letu sasa, tujielewe sisi ni watoto wa Mungu kuanzia leo. Na shetani akikuja kuambia sasa, wewe unajua shetani alikuja kwa Yesu jangwani, alikuwa anataka Yesu a doubt ile sauti ya Mungu. Si Mungu alikuwa anasema this is my beloved son in whom I am pleased. Sasa shetani alikuwa analeta mashaka yale. Kwa unaweza pitia majaribu, shetani akuja akuletee mashaka, ni kama hujakubali. Na hiyo sasa ukidoubt hiyo, ataweza kufanya nini? Kukujaribu na kukuangusha kwa urahisi. Kwa hiyo tusahau ya kwamba we are already accepted na assurance we have to receive those blessings daily. Lazima daily, daily, daily tutafute hiyo daily baptism. Ukumbuke hatuishi na nguvu ya jana. Kila siku katika Lord's Prayer tunaambiwa kwamba give us each day our daily. Kwa hivyo, lazima daily utafute daily refreshing kupitia kwa hiyo maombi ambayo ni Jacob la like. Na ukiona ni kama Mungu hauhisi uwepo wake, afadhali hata ufunge. Si hata Kristo alifunga, hata Yesu alifunga. Kwa hivyo ubatizo katika pia Old Testament tulikuwa tunasoma kwamba Waisraeli walibatizwa wakawa mu First Corinthians chapter 10 verse 2. Na pia hebu sikia vile pia ubatizo ulikuwa unafanywa katika Agano Jipya, Agano la Kale. Hii nilikuwa naifanya research leo. Soma kitabu cha Deuteronomy, ni Exodus na pia Deuteronomy. Ubatizo haujaanza saa hii. Hiyo tumesoma First Corinthians inasema kwamba wote wakabatizwa wa Musa, alafu katika, acha nikuambie ni Deuteronomy gani? Soma Exodus chapter 29 verse 21. Usikie hata wakati wa zamani kulikuwa na kuoshwa na kupakwa mafuta. Inasemaje? Exodus 29 verse 21 kuhusu Aroni na watoto wake.
Nasema
Kisha twaa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kutiwa na kumnyunyizia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye, naye atatakaswa na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe.
Unasikia imeisha? Haruni na watoto wake waliweza kufanywa nini? Kutakaswa na wakapakwa mafuta. Hiyo ilikuwa ni ishara ya ubatizo ili waweze kuingia katika kazi ya kuhudumu katika hekalu. Soma pia hiyo Exodus chapter 40 verse 12 to 15. Kwa hivyo tusahau hiyo. Tunabatizwa ili tupakwe mafuta. Na kila siku tuwe tunapakwa mafuta ambaye ni kuwa anointed daily. Na lengo kuu ya hawa kubatizwa ilikuwa ni nini? Wapewe nguvu na hekima waingia katika huduma. Sababu kubwa ya Kristo kubatizwa ni gani? Tunasoma kwamba alipakwa mafuta Luka chapter 4 verse 18 kwamba anasema Roho wa Bwana amefanya nini? Ako juu yangu, amenipea nini? Amenipaka mafuta nifanye nini? Ni wahubiri wa maskini habari je? Tunapewa, kwa nini tunabatizwa? Sasa msahau hii. Ni ili muende mkafanye kazi ya utumishi. Kuanzia leo mjihesabu kama watumishi wa Mungu. Msahau hiyo ya kwamba we should now is a high time we dedicate ourselves to God's service. Tuwe tunafanya kazi ya utumishi, kumtumikia Mungu na pia kuminister to others. Hebu soma hiyo Exodus hiyo 40.
Inasema, kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema
Atutaleta Haruni na mwanawe katika hapo mlangoni pa hema ya kukutania,
ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji.
Utaosha kwa maji. Endelea.
Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu.
Ehe, 15 kwa sababu ya muda.
15. Nawe utawatia mafuta kama utakavyomtia mafuta baba yao.
Unasikia wanaoshwa na maji alafu wanatiwa mafuta ili waingie katika huduma. Kwa hivyo na nyinyi mjihisi ya kwamba sasa mnaenda kuoshwa, kupakwa mafuta ili muingizwe katika huduma. Kwa hivyo Mungu atawaweza kuwaleta karibu na yeye, na yeye ataanza kuwa na ile tunaita inaitwa a higher experience, a higher experience. Na msiogope hata kama mtakutana na majaribu, ikiwa mtaweza kupokea neno la Mungu na mtaweza kushinda shetani. Kuna pia ingine kitabu cha Genesis, na hii inahusu mtu anaitwa Jacob. Jacob alipitia that experience ama alikuwa na that experience. Hebu soma Exodus, Genesis chapter 28 verse 12.
Nasema, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka.
Akaona ngazi imesimamishwa kutoka hapa duniani mpaka mbinguni, akaona malaika wakipanda na kushuka. Yeah. That hiyo ngazi ni the humanity of Christ, the humanity of Christ. Mkumbuke humanity of Christ iliweza kushika mwanadamu na ikashika, iliweza kushikanisha divinity na the humanity, na hiyo sasa ndio our only hope, tumaini letu peke yake. Sasa ilifika wakati Jacob akaota. Hebu soma hapo verse 18.
15. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa,
Akalitoa lile jiwe
aliloliweka chini ya kichwa chake,
akaweka chini ya kichwa chake,
akalisimamisha kama nguzo
akalisimamisha.
Na kumimina mafuta juu yake.
Unasikia, akachukua jiwe ambalo alilalia akalimimina mafuta.
Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule kwanza ulikuwa Luzu.
Betheli. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kuna vile ilikuwa inatukumbusha unabii kuhusu Masihi vile akiwa mwaba atapakwa mafuta, vile akiwa mwaba atapakwa mafuta. Na kwa hivyo tunaenda tukimalizia malizia, soma kitabu hicho cha Wagalatia. Kubatizwa pia inamaanisha to put on Christ. To put on Christ. Wagalatia chapter 3 verse 27 nasemaje?
Nasema, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Kwa hivyo ukibatizwa katika Kristo sasa unamvaa Kristo. Na ukimvaa Kristo sasa verse 29 unakuwa Abraham seed, unakuwa uzao wa Ibrahimu na mrithi pamoja na ahadi. Na ni ahadi gani watoto wa Ibrahimu wanarithi? Wagalatia 3 verse 14, ahadi ya Roho, ahadi ya Roho, ahadi. Hebu soma usikie.
14.
Kwa hiyo muna nafasi sasa ya kupokea Roho wa Mungu, anaitwa mvua ya vuli, na sisi wote tuko na ahadi ya kuzidi tukiomba Roho mvua vuli, na tuzidi tukiomba hiyo mvua, tuzidi tukikua, ili tufikie pia kufikia kupokea mvua ya masika, ili sasa tuweze kuwa tumefanya nini? Tumekomaa. Ahadi ya Ibrahimu ni mvua, ni Roho Mtakatifu. Anasemaje?
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho
tupate kupokea ahadi ya Roho
kwa njia ya imani.
Ya, kwa hivyo sasa mko na opportunity nzuri sana ya kuzidi mkipokea the former rain and the latter rain, former and the latter rain. Muombe hiyo, tukiomba tutapewa. Na tuzidi tukimalizia, wacha ni gani nitaacha, sababu siwezi kusema yote yote, hatuna hiyo muda. Na pia sasa mko na nafasi ya kuingia katika kanisa. Hebu soma hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Sasa mko na nafasi ya kuwa part and parcel fully watu wa kanisa ambao sasa mnashirikishwa katika huduma zote za kanisa. Kanisa sasa Mungu anadai pia muwe part and parcel ya kanisa kulisupport katika hali zenu zote. Inasemaje hiyo? Hiyo Acts chapter 2 verse 28 kwanza.
Inasema, tumeni
Matendo ya Mitume, tubuni basi 38.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Mnasikia kubatizwa ni baptism and repentance. Unakuja kwa Kristo unakuwa na ile repentance ambayo si ya kutubu. Unajua kuna repentance ambayo sio ile ya kutubu. Hii repentance unakuja kwa Kristo na ukija kwake yeye anakupea the repentance, anakupea repentance. Sasa unapo repent unafanya nini? Endelea.
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Kwa hivyo ubatizo huu pia ni kuoshwa dhambi. Kuna mahali Paulo anasema kwamba unakawia nini? Ubatizo hiyo inakuwa basi gani jao anapenda kuisoma? Ile anasema kwamba uoshwe dhambi zako. 22:16 Matendo ya Mitume anasema kwamba unakawia nini? Ukuje uoshwe dhambi, ubatizwe dhambi zako zio. Ya, kwa hivyo kubatizwa pia ni kuoshwa damu ili upokee nini sasa?
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu
Ati ahadi hiyo sasa ni kwa ajili yenu ambao mnabatizwa leo. Kwa hivyo msikubali hiyo iwapite. Hiyo ni ahadi yenu, mna nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu.
Na kwa watoto wenu.
Alafu sasa mkibatizwa mnaongezwa wapi? Acts chapter 2 verse 41.
41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa.
Na wale walipokea neno lake wakapati. Alafu
Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Unasikia sasa wataongezeka kwa kanisa. Sasa kwa hivyo nyinyi sasa kuanzia leo mjihesabu sasa nyinyi ni part and parcel ya kanisa. Tunaingia kwa kanisa kupitia kwa ubatizo wa maji na kwa Roho. Soma hiyo 1 Corinthians chapter 12 verse 13. 1 Corinthians chapter 12 verse 13 anasemaje?
Nasema, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Unasikia, katika roho moja sisi tumebatizwa kuwa wa mwili mmoja, si ni kanisa? Kwa sasa nyinyi mko na nafasi sasa ya kuwa part and parcel ya kanisa. Hata majina yenu kama hayakuwa yameandikwa, sasa yameandikwa katika kitabu cha kanisa kulingana na mpangilio. Lakini la zaidi ya muno ni kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ndio anasema kwamba many of those whose names are written in the church books are not ready for the second coming of Jesus. Ya kwamba not 1 in 20 whose names are written in the church books are ready for translation. Kwa hivyo tusiwe hao ambao wanaelezewa na dada wetu ya kwamba majina yao yako kwa kitabu cha kanisa lakini hawako tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Hawako tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Acha nimalizie na hizi. Kwa hivyo kila siku kuna statement ya anasema hivi katika 1T, anasema kwamba alionyeshwa vile hii neema itapatikana, inapatikana. Anasema go to your closet na plead with God, plead with God, na ukiplead with God basi atakupea grace ya kusaidia kushinda dhambi ndani yako. Pia vile tumesema kuhusu kuoshwa kila siku, sisi hatuoshwi kama tulioshwa mara ya kwanza sasa, lakini kila siku tunaoshwa na neno. Waefeso chapter 5 verse 26 anasema ili kwa kusudi ali takasa kanisa kwa hebu sikia vile inasema. Hii sasa ni ya wale ambao walibatizwa zamani, lazima kila siku watafute kusafishwa kupitia kwa neno na kupitia kwa Roho, sanctified by the word and by the Spirit, kila siku.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu.
Kwa hivyo lazima tutafute hata sisi ambao tulibatizwa zamani kusafishwa katika neno, ili tuwe tayari, tuwe kanisa ambalo ni tukufu. Na pia kitabu cha hiyo cha Second Thessalonians chapter 2 verse 14 kuna kitu pale anasema 13, second, angalia kama ni first ama Second Thessalonians, tutakaswe kwa neno na kwa Roho. Angalia hiyo 2:13, second ama first, sana sana second. Inasema na Mungu ametuchagua, lakini Mungu ametuchagua sisi hapo. Inasemaje? Second or
Second Thessalonians 2:13.
Anasemaje?
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu
siku zote kwa ajili yenu,
siku zote kwa ajili yenu,
ndugu mliopendwa na Bwana,
ndugu mliopendwa na Bwana,
kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo
Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu
mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli ni the same same thing ambayo anajaribu kumalizia. Basi tumalizie na statement moja ya SOP, Faith I Live By, FLB, page 145 .5 na .6. FLB 145 .5 na 6.
Inasema, henceforth the believer is to bear in mind that he is dedicated to God.
Sikiza sasa nyinyi ambao mnabatizwa leo, ati kuanzia sasa leo kuendelea lazima muumini, rudia,
Henceforth, the believer is to bear in mind that he is dedicated to God,
ujue kwamba wewe umejipeana kwa Mungu ama umewekwa wakfu kwa Mungu, umewekwa wakfu kwa Kristo, umewekwa wakfu kwa Roho Mtakatifu.
Christ, to the Holy Spirit. He is to make all worldly considerations secondary to this new relation.
Endelea. Kwa hivyo sasa mambo yote ya kidunia yawe secondary, mahusiano yote ya kidunia yawe secondary ukilinganisha na hii yako kwa Mungu na kwa Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Endelea.
The obligation in the spiritual agreement entered into at the baptism are mutual.
Ehe. Ati ni mwisho, rudia, nijaribu tafsiri.
The obligation in the spiritual agreement
Masharti katika maagano ya kiroho
entered at the baptism
ambayo sasa mmeingia, mnaenda kuingia katika ubatizo.
are mutual. Are mutual.
Mutual ni nani nini? Mutual ni mutual. Nani anataka tafsiri mzuri ya mutual?
Watu wote wawili
Mahusiano.
O, watu wawili. Hebu elezea.
Wana yaani mutual agreement yangu na wewe, kila mtu atacontribute kwake.
Kila mtu ana contribute. Endelea.
As human beings act their part
Binadamu anapofanya sehemu yake
with wholehearted obedience,
kwa utiifu wa moyo wote,
they have a right to pray.
wako na sehemu ya kucheza.
Let it be known, Lord, that thou art God in this life.
Wacha ijulikane ati Mungu ndiye Mungu katika maisha haya.
The fact that you have been baptized
Jambo la kwamba umebatizwa
in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit is an assurance that you will claim their help.
katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ni hakikisho kwamba utadai msaada wao. Unasikia sasa mko na nafasi ya kudai msaada wao. Aha.
These powers will help you
Nguvu hizi zitakusaidia katika jambo lote la dharura.
in every emergency.
Mkipata dharura, mkumbuke kwamba mmefungua mlango, muna nafasi sasa, mmekubaliwa kumuita Mungu, mumuite Kristo. Mmekubaliwa na mtapewa msaada. Roho Mtakatifu atakuwa msaada wenu, Kristo atakuwa msaada wenu, Mungu atakuwa msaada wenu. Kwa Mungu asaidie sana. Wacha tumalizie pale, na tungependa kuwaita ili tuweze kuwa na ombi la kuwafanyia consecration wale ambao mnabatizwa leo, mkuje tuwe na ombi la kipekee. Wazee wakuje tuweze kuwaweka wakfu. Unaweza zima hii tu sasa.